Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wote wapendao na Yesu Kristo na wasalimia. Nishai kuongelea kuhusu vita ya Gaza na Palestina. Vita ya Palestina na Waisraeli. Nishai kuiongelea hiyo swala kwamba mataifa yote watakusanyika juu ya Israeli. Na watu hawakunielewa, kaona labda ni kitu cha kawaida. Lakini nataka nikwambie kwamba taifa la Israeli ni taifa la Mungu. Mungu wakati bado hajajitambulisha kwa jina la Yesu Kristo, ni taifa la Mungu kabisa. Wale vile vitukuu vya Adamu, vitukuu vya Adamu ni vitukuu vya Nuhu, ni vitukuu vya Ibrahimu, ni vitukuu vya Daudi, ni vitukuu vya Sulemani, mpaka pale wakina Benjamin Netanyahu. Ndio maana Benjamin Netanyahu wanakuambia tunapigana na majini, tunapigana na mashetani. Kwa hiyo ukiwa nje ya Israeli, kumbuka atakayembariki Israeli atafanyaje? Atabarikiwa. Na sisi kwenye wale maandiko kwamba tushafanyaje? Tushamlani, tushampinga Israeli. Tanzania unategemea kitatokea nini? Au hizo nchi zote zilizompinga Israeli zitatokea nini? Kutatokea njaa, matetemeko, yaani kutatokea shida, kwa sababu Biblia tunayoisoma sisi inatimiza unabii. Biblia yote tunayoishika sisi tunaipinga. Tunawapinga wale watu. Kwa hiyo tunataka tuseme Israeli ni ipi sasa ambayo imetabiriwa kwenye Biblia? Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati moja kabisa ambayo imeandikwa pale kwamba nawapa Lebanon, Gaza, Syria yote itakuwa ya kwenu, na nchi ya Amoni yote itakuwa ya kwenu, na mataifa yote watawaogopa nyinyi, na mataifa yote yaliyo chini ya mbingu yatawaogopa ninyi. Ukija kusoma ile mbili kuanzia ile mstari wa 22, Kumbukumbu la Torati 2:22, ambaye hata Wapalestina wenyewe pale sio kwao. Wapalestina pale wanapoishi sio kwao, na wenyewe pia waliua watu wakakaa. Hawa Wapalestina hawa ambao Israeli alipigana na Wafilisti waliokuwa wanakaa Gaza, alikuwa anapigana na Wafilisti. Hawa Wapalestina wametoka wapi? Wapalestina wametoka wapi? Alipigana na Wafilisti Daudi wakiwa wako pale. Samson mwenyewe alipigana na Wafilisti wakiwa pale Gaza. Haya, tukija ukisoma tena kitabu cha Zakaria 12 kwamba mataifa yote watakusanyika kwenda kumshambulia Israeli, ndipo Bwana atakaposhuka na kuwatetea, naye atawapa nguvu. Ukisoma mpaka 14, Bwana mwenyewe yeye atashuka kuwatetea Israeli. Kwa hiyo Israeli ukisoma kwenye ile Danieli 9 mpaka mwisho kwamba Mungu atakayekuja baada ya Kristo, watamkataa Kristo na watafanya muungano na watu wengi ambao ni muungano wa kidini. Atafanya muungano na watu wengi na watauangamiza mji, na patakatifu pake kutakuwepo na gharika, na mwisho wake vita vitakuwepo. Ukisoma katika ile Danieli 7 kuanzia ile mstari wa 22 kuendelea kwamba mtawala atakayekuja atawaunganisha watu wote na kuwatawala, ambao ni Rumi, atageuza majira, ambao hata juzi Rumi ameandamana kwa kukataa vita vya Israeli kwamba anachokifanya ni kosa, lakini ataangamizwa na baadaye watapewa watu wake Mungu, watakatifu wake aliye juu, ambao ni Israeli. Kwa Rumi atapigwa na yeye baadaye. Haya, ukitoka pale unakuja kwenye Agano Jipya sasa. Kwenye Agano Jipya hii nani, kwenye Warumi 11. Katika Warumi 11 Israeli unakwambia atapata nguvu pamoja alitengwa, lakini baadaye atapata nguvu na kurudisha utawala wake. Kwa hiyo Israeli anarudisha utawala wake na atakuwa na nguvu. Ile nguvu aliyokuwa nayo mwanzo kama Daudi, kama Sulemani, nguvu inarudi, anarudi kwenye nguvu yake Israeli. Na pale ndo atatengeneza dola yake dunia nzima, na mataifa yote watamshambulia, lakini wote watapigwa. Na sisi tumeonyesha, nishasema kwamba mataifa yote kama Biblia inavyosema katika Zakaria 12 wataungana kwenda kumshambulia Israeli, hata kumlaani. Na sisi ukiona jana hata waziri makamu wa rais ameenda amesema nimeungana na Palestina kumpinga Israeli. Kwa hiyo yuko upande wa Palestina. Tanzania tuko upande wa nani? Wa Palestina. Na tunatumia Biblia, tunaishika Biblia inayosema Gaza itaangamizwa na majumba yake yote yatabomolewa. Gaza itabaki magofu, mabaki ya Wafilisti wataangamia, katika Amosi 1:6 mpaka mstari wa 8. Leo tunapingana na Biblia. Na waziri mkuu wa Israeli anasema tunapigana na mashetani, tunapigana na majini.
Je, na sisi tuko upande wa majini kama wengine wanavyopenda majini, na sisi tuko upande wa majini? Hapana. Yesu alisema mtayatoa majini kwa jina langu. Lakini sisi tuko upande wa nani? Jamani, Biblia ni ngumu sana. Kama wakati unafika mwisho ndio umefika sasa. Maandiko yote niliyotoa yote yametimia na yote ni ya ukweli. Gaza itaangamia, imeangamia. Mataifa yote wamekataa unabii, wamekataa maandiko. Haya, mpinga Kristo wataungana kuwaua wa Kristo. Leo umoja wa kidini tayari tunauona upo umeungana kama Biblia inavyosema kwenye Danieli 9, kwenye Danieli 7, kwenye Danieli 12, kwenye Wathesalonike wa pili 2:1 Mungu ataunganisha watu wote. Kwenye Ufunuo 13 umoja ndio huu tayari umeshaungana. Sisi tunasubiri nini? Ukishaungana na mpinga Kristo, wewe utajiita wewe nani? Jamani, tubadilike. Maandiko yametimia. Huu muungano wa kidini uko kwenye Danieli 9, Danieli 7, Danieli 12, yupo kwenye Wathesalonike wa pili 2:1, iko kwenye Ufunuo 13. Huu muungano wa kidini na madhara yake yameandikwa, wote watakaoingia huko na Wakristo watakaomwamini Yesu tu watauliwa. Watauliwa watakaomwamini Yesu na watakaopinga dhambi. Umoja wa makanisa, umoja wa kidini ndio sababu ya haya yote mpaka kumpinga Israeli. Wewe unafikiri utaingia huko halafu wewe uwe upande wa Israeli? Maana Israeli yeye anaishi ni Biblia ya kinabii, ni Biblia ambayo yeye Israeli hata leo ukimpiga yeye ni jino kwa jino. Anafuata Torati ya Musa. Ukimgusa tu wewe ujue na wewe umeisha. Ni jino kwa jino. Lakini sisi katika Yesu Kristo ukipigwa huku nageuziwa, namgeuzia huku. Ukinyang'anywa shati na mwachia na joo pia. Hatutaki ugomvi katika Yesu Kristo, ni amani. Na ndio maana ukiua mtu utadaiwa uhai wake baadaye. Sisi tumeambiwa tusiue katika Yesu Kristo, tusihukumu. Lakini tunapofika kwenye ukweli tuseme ukweli. Hatuko tena upande wa Mungu wa kweli. Katika Yesu Kristo jamani, tumepotea sasa. Yaani unabii unatimia kwa fujo mno, unabii unatimia kwa kasi. Mataifa yote yatakusanyika kumshambulia Israeli. Tumeona kwenye Zakaria 12 imetimia. Tumeona kwenye Amos 6 Gaza itaangamizwa yote. Bado Syria, bado Lebanon, bado Irani, bado Jordan. Kila taifa litakaloshambulia Israeli itashambuliwa. Ile ni nchi ya kivita, jino kwa jino. Jino kwa jino. Wewe unategemea utashinda? Unapigana na Daudi pale, unapigana na Samsoni, unapigana na Sauli, unapigana na Ibrahimu. Utashinda vita yako kupigana na wale watu? Hutoweza kupiga, yani hutoweza kushinda. Unapinga unabii. Hicho kitabu ulichonacho kigawe. Toa hicho kitabu hakikufai cha Biblia. Toa kabisa, hakikufai. Na kanisa lolote linaloshika Biblia linapinga unabii halifai kushika hicho kitabu, liache. Mnashika kitabu kinachowapinga kwa ajili ya mapokeo yenu, kwa ajili ya dini zenu mlizojitungia wenyewe, na dini zingine zimeanzishwa na Freemason, zimeanzishwa na Illuminati, zimeanzishwa na mpinga Kristo, lengo watu wasijue Biblia. Ndio ile ile tunakuja kwamba theology ni mafundisho ya shetani. Hebu angalia leo hata Biblia hawajui. Hawajui hata unabii unasema nini. Jamani, tubadilike. Tubadilike. Katika Yesu Kristo tunaenda mwisho sasa. Na mambo yote yanatimia kwa kasi. Piganeni na Yesu sasa tuone kama mtashinda hiyo vita yenu. Na wapa lai. Yeyote atakayemshambulia Israeli ajue amekufa. Amefunga mpaka. Mlipotua meli zenu hizo, sijui Italy amemsupport huko, ameshika Biblia na kataa unabii wa Biblia, ametuma meli Gaza, Israeli kafunga ule mpaka wake na Jordan. Haya, mbabe aingie. Tumuone sasa yeye ni mbabe na huyo Mungu wake anafanya kazi kuliko Mungu wote. Aingie kule. Waarabu wanajua mziki wa Israeli, wenyewe wamenyamaza. Lakini nyie watu wa mataifa hamjui mziki wa Israeli, ndio maana mnajiingiza. Mbabe wa Israeli, yani mbabe wa dunia ni mmoja tu dunia nzima, ni Israeli peke yake. Ni Israeli peke yake ndio mbabe wa dunia. Ili kama unataka ujue yeye ubabe wake uko wapi, rusha kombola kwake tu. Halafu lijulikane limetoka kwako. Wewe rusha. Wewe chokoza Israeli ujue ubabe wake uko wapi. Israeli ndio mbabe wa dunia tu. Na Biblia yenyewe inakwambia Israeli watakuogopa. Kwenye Kumbukumbu la Torati 1, Israeli ataogopwa na mataifa yote. Ukisoma Zakaria 12, Israeli ataogopwa. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 14, Israeli ni taifa teule. Wewe unaenda kupigana na nani? Ulishajua unayepigana naye? Tuone kama mtashinda. Pigana na watoto wa Mungu, pigana na watoto wa Ibrahim, tuone kama mtashinda. Mimi ni Mkristo, nashuhudia maandiko yakitimia. Nashuhudia maandiko yakitimia, lakini nawaonya nyinyi, jitakaseni muwe watakatifu.
Mwachane na hii vita ambayo haiwahusu. Waache wenyewe hao Waarabu wapigane, wanaoweza kuchoma watoto wachanga, wanaweza kuchinja mtu. Hiyo ni hatari sana. Lakini katika Yesu Kristo jamani, tuko wakati mgumu. Yesu anakaribia kuja. Yesu anakaribia kuja. Unabii lazima utimie. Tanzania yenyewe imesemekana mataifa yote yatashambuliwa. Nadhani hata Tanzania ipo na tumeona tayari tushaanza kujiwakilisha kwamba tuko upande mwingine na tunatumia Biblia. Kwa nini tusichukue kitabu kinachowasupport wale watu tukaacha Biblia? Maana Biblia inapinga, yani tunapingana, yani maneno yetu tunapingana na Biblia. Maneno yetu tunapingana hata na vitendo vinavyoonekana. Jamani, Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Lakini tunategemea kuona hayo mataifa yote yaliyompinga Netanyahu. Tunategemea kuona vitu vya ajabu. Njaa na vitu vingine vitatokea. Muda sio mrefu vitatokea. Vitatokea. Alaaniwa atakayelaani Israeli, atabarikiwa atakayebariki Israeli. Kwa tunategemea kuona hivyo vitu. Sio ujanja, ni ujinga. Mataifa yote ya Kiarabu yalishamlani Israeli. Angalia yanavyoshida kwa njaa, yanavyopata njaa. Chakula chenyewe wananunua. Na sisi leo tumeingia kwenye huo mkumbo. Hii baraka tulionayo itatoka. Hii amani tuliokuwa nayo itaondoka kwa sababu ya ujinga wetu, kwa kutokujua maandiko na kupata mapokeo ya mpinga Kristo. Tuwe makini, tusome Biblia na tuielewe. Kama hatuwezani nayo tuachane nayo. Ndio maana nawaambiaga watu, kama Biblia huwezani nayo achana nayo. Achana na Biblia kabisa kama huwezani nayo. Maana Biblia ni msitu mwingine. Biblia imebeba maisha yetu mpaka mwisho wa maisha yetu yatakuwaje huko mbele. Biblia imebeba. Hakuna kitabu kingine kilichobeba maisha ya wanadamu. Hata hichi kinachoendelea Gaza, Palestina, Jordan, Syria, Misri, hakuna kitabu kingine kilichoandika hayo mambo. Ni vitabu vilivyotungwa na watu. Kila kilichoandikwa kwenye Biblia miaka 2000 sasa tumekikuta. Yanatokea yote. Je, Biblia itakuwa ni uongo? Sisi ndio waongo, tuko upande wa shetani, tuko upande wa majini kama Netanyahu anavyosema. Lakini mimi namshukuru Yesu Kristo kwamba yote yatawafika. Yote yatawafika. Na ndio maana hata kwenye Amos 2 pia Israeli itapigana na itashambuliwa, lakini itasimama. Yaani yenyewe ule unavyoona inagombana. Ukisoma Amos 1, Palestina anapigana, majumba yake yatabomolewa. Ukisoma 2, Israeli naye atashambuliwa na majumba yake yatabomolewa, lakini yeye atasimama, hataangamizwa. Bwana atakuja kumtetea. Na sisi tupambane tuone kama tutashindana naye. Lakini tuangalie tunapoelekea tunaleta matatizo wenyewe. Tunapoomba mvua inyeshe, tunapoomba tupate chakula, tunamuomba Mungu wa kwenye Biblia, ndio tunayemuomba na tunafuata maelekezo yake. Leo tunapingana na Mungu wa kwenye Biblia, hivyo vitu tutavipata? Tutumie akili. Tutumie akili. Asanteni bwana. Ni mwalimu wenu yule Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji na maaskofu na wainjilisti. Leo nimewaletea somo la kuhusu hivi vita na kuhusu muungano wa dini na muungano wa mataifa kumpiga Israeli, na maandiko nimeonyesha. Wewe unayo ya wapi? Onyesha. Onyesha kupinga haya maandiko niliyotoa. Lakini tunaelimishana. Tunaelimishana ili turudi kwenye maandiko ili tujue ukweli. Tusijiokoe kwa damu zetu wenyewe kwa kujutia makosa tuliyofanya, bali tusijutie, bali tufurahi kwa kile tunachokifanya kila siku itwayo leo. Nawapenda katika Yesu Kristo. Amen.